Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.
Huwezi amini kilichomuua Masogange. Wasanii wapaza sauti, ratiba ya mazishi yatajwa. Video Queen wa Tanzania Agnes Gerald maarufu kama Masogange amefariki dunia katika hospitali ya Mama Ngoma iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Inadaiwa kuwa ugonjwa ulioweza kukatisha uhai wake ni ugonjwa wa pumu. Lakini unaweza ukajiuliza ugonjwa wa pumu ni ugonjwa gani? Basi ugonjwa wa pumu ni ugonjwa ambao huathiri sehemu ya kupitishia hewa kwenda kwenye mapafu ya binadamu. Mtu mwenye pumu huwa na mchafuko wa mwili, sumu au chronic infection kwenye mirija yake ya kupitishia hewa, hali ambayo husababisha kuvimba kwa kuta za mirija ya kupumulia hewa, kwani mirija hiyo hujaa ute mzito na kupunguza njia ya kupitishia hewa, hali ambayo humfanya mwathirika kushindwa kuvuta au kutoa hewa nje, hivyo kupumua kwa shida sana. Hali hii inaweza kumudu kwa muda mfupi au kwa muda mrefu kiasi cha kuhitaji tiba kumwezesha mgonjwa kupata nafuu. Basi mtu aliye na pumu huwa nayo kwa kipindi chote cha maisha yake. Lakini pia ukumbuke, ukiwa na ugonjwa huu basi kuna tiba mbadala ambazo za kawaida unatakiwa uzijue, kama tiba za vitunguu, tangawizi, mafuta ya mharadali, kuna mafuta ya mkaritusi, asali, jinsi ya kutumia vitunguu maji, matunda ya limao, lakini pia kuna aina ya samaki, pia kuna zabibu bata, kuna mbegu za shamari na maziwa ya moto. Da, nakupenda sana ndugu yangu, wewe mwanafamilia wa Trendcode Skills. Kipindi hiki sio kipindi kizuri sana kwa mgonjwa wa pumu. Kama wewe unaumwa ugonjwa wa pumu na haufahamu jinsi gani ya kuweza kuidhibiti hiyo hali, tupia komenti yako hapo chini ili tuweze kudiscuss zaidi. Hii haikuwa habari, habari ni hii hapa. Baada ya kifo cha marehemu Masogange kutokea, baadhi ya wasanii wameweza kuonyesha hisia zao za ndani sana kuhusiana na mwanadada huyo Masogange. Hii imeonyesha kabisa kwamba mwanadada Masogange alikuwa ni kipenzi cha watu. Mmoja ya wasanii ambao walionyesha hisia zao kwa kiwango cha juu sana, hisia ambazo ziliwafanya hata wale waliosoma comment hiyo waweze kuangukwa na machozi ni msanii Barnaba Classic. Aliweza kusema, Agnes wewe jamani, roho imeniuma. Nilikuwa naendesha gari, nimesimama kama dakika 40, machozi yananitoka, nakosa cha kufanya, sina mamlaka nikurudishe. Tunakupenda hata kama tunakuwa mbali, lakini wewe ni moja ya chachu ya Watanzania wengi. Pumzika mama, wewe jamani, siamini. Nakumbuka ulivyofanya wimbo wangu wa Gubegube jamani mwaka 2012, tena bure, tena kwa moyo wote, kwa kunisapoti kaka yako. Jamani, Mungu mpokee dada yangu kwa mikono yote, mpe pepo iliyo hai, tuje kumuona tena. RIP Agnes Masogange. Inauma uwi jamani, mikono imejitahidi kuandika lakini hapana. Hayo ni maneno ambayo Barnaba Classic aliweza kufunguka. Lakini pia Romy Jons ambaye ni ndugu yake na Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kusema kwamba sitoweza tena kuachia wimbo wangu niliotaka kuuachia kesho sababu ya huu msiba mkubwa tulioupata wa Tanzania. Aisee, nusu ya Watanzania kama sio wote uliotuumiza huu msiba. Da, Mungu ailaze roho ya dada yetu, rafiki yetu, ndugu yetu Agnes Gerald mahala pema peponi, amen. Tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Basi usisahau kusali, maana sala ndiyo kinga ya milele. Lakini Harmonize pia aliweza kuposti na kuandika God's plan, RIP Agi. Ya, lakini Rayvanny pia ameweza kuposti na kuandika hivyo hivyo RIP Agi. Snura Mushi pia ameweza kuposti akaandika moja, mshtuko; mbili, kutokuelewa; tatu, kutokuamini; nne, kukubali ukweli; tano, maumivu; sita, mawazo. Vyote nimepitia kwa wakati mmoja, ila hakuna namna. Hakika Mungu mkali, mbele yako ni nyuma yetu. Da. Mwanadada Wema Sepetu naye ameweza Paza sauti na kuonyesha hisia zake kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Da, basi hayo ndo maneno ambayo mwanadada Wema Sepetu ameweza kufunguka, lakini pia Wolper ameweza kufunguka na kuandika Agi wangu RIP. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kuandika rest in paradise again. Au sio? Huyo ni Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ya mishumaa pamoja na kuandika ujumbe huo. Lakini pia Official Tunda aliweza kufunguka pia na kuandika Agi jamani, bado sitaki kukubali jamani, Mungu jamani, da kweli jamani, Agi siamini kwa nini lakini da RIP. Basi mke wa Rayvanny pia Fahyvanny ameweza kufunguka na kuandika ama kweli dunia da basi tu, ila cha msingi kikubwa kufanya mambo yaliyo mema na yeye kumpendeza Mungu, maana wanadamu wote hatujui kesho yetu. Binafsi mimi nimejifunza mengi kupitia msiba huu. RIP, Mungu akuepushe na adhabu ya kaburi. Basi hayo ni maneno ambayo mke wa Rayvanny ameweza kufunguka. Mpenzi wake na Agnes Gerard au Masogange anayekwenda kwa jina la Rammy Galis, huyu ni msanii wa Bongo Movie, ameweza kufunguka kwa masikitiko makubwa sana. Alifunguka na kusema mkono umekuwa mzito hata kuandika, maumivu nilionayo naona nashindwa. Dunia tambala bovu, unadeki salama mchana, usiku unakuwa mbovu. Umenifunza mengi niliyokuwa siyajui. Ulisema nishukuru Mungu watu wakikupenda, kwani adui haumjui. Miezi 11 tumeishi, na shukuru ulinipeleka kupima Palestina. Nilitokwa na jasho, ukanicheka, ukaniambia huwezi kunipenda kama nikikataa kupima. Magazeti ya udaku walipotaka sababu, sikuweza kuweka tofauti zetu hadharani, kwani bado moyoni niliamini ipo siku tungeweza kumwepusha shetani. Tulikesha usiku na mchana ili ucheze filamu yetu ya hisia, ukasema hii iwe kumbukumbu.